Born again, nampenda Yesu kwa kuniokoa. Nataka tuweze kusoma neno la Mungu katika John chapter 11 au Yohana 11 na mstari ule wa 41. John chapter 11 au Yohana 11 na mstari wake wa 41. Naamini ya kwamba umejiandaa kubarikiwa. Biblia inasema, basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Basi wakaliondoa lile jiwe. Then Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nataka kuongea about kushukuru au thanksgiving. Yesu hakuweko Lazarus akifa. He was not there. Lakini Lazarus, dada zake na hata Lazarus walikuwa friends, walikuwa marafiki. Na kila wakati Yesu alikuwa anapitia huko, anapikiwa, anakula. Anakula. And then Yesu akafa. Lazarus akafa na Yesu hakuwa karibu. Lazarus akafa na Yesu hakuwa karibu. Lakini alikuwa na ripoti ya kwamba rafiki yake ni mgonjwa, lakini kwa siku 4 akakaa na Lazaro akawa kwa hizo siku 4 amekufa na amezikwa. Wakati Yesu amefika, ndani ya Lazaro moja alisusia kwenda kumkaribisha. Maana aliuliza, where were you my brother dear? Agonjeke na akufe na ukuja kumponya. Ulikuwa wapi Yesu ndio nikagonjeka? Ulikuwa wapi ndio nikawa kwa ward? Unaweza ukawa una maswali kama hiyo, lakini ningependa uelewe hivi, kuna mambo hufanyika ili tuweze kujifunza kupitia mambo hiyo. Kuna mahali unaweza ukapitizwa, Mungu akitaka watu wengine wasome na wewe. Ndio hii tunaongea about Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Maana kuna mahali walipitia and finally Mungu akawapatia ushindi. Praise the Lord. Sasa Yesu amechelewa, na wakati amekaribia kwa kina Martha, Mary alienda kumlaki, lakini Martha akabaki na umati. Na Biblia inasema kwamba wakati Yesu amefika pale kwa kaburi, hakufanya mambo mengi. Alisema ondoeni jiwe. Alitumia neno ya kwamba nyinyi, maana ndio mliweka hiyo jiwe, ondoeni. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Niko na ujumbe niseme hivi, tuko hapa leo ni kwa ajili ya ibada ya kushukuru, maana Mungu alitusikia. Halo, ni vyema wakati Mungu amekusikia unakuwa na nafasi ya kumwambia Mungu asante. Biblia inasema kwamba eti kwa sababu Yesu amefika, na vile amefika akashukuru. Biblia inasema kwamba Lazaro akafufuka. Kwa hivyo kwa kushukuru Kupitia kushukuru Mungu watu huwa wanakamilika. Kupitia kushukuru Mungu watu huwa wanaona upendo katika maisha yao. Kupitia kumshukuru Mungu hata ile milango imefungika huwa inafunguka, kwa sababu kuna mtu anaelewa niko vile nilivyo because of God. Thanksgiving is to respond to God's goodness and grace with gratitude. Praise the Lord. We are here today tuweze kurespond kwa mema yale Mungu ametenda. Ni kweli hakuna wakati mwanadamu atakuwa amekamilika. Hata ukawa bilionea leo hii hujakamilika. Hata ukawa na good papers, you need God still. Praise the Lord. Hata ukawa na mafuta unafufua mpaka maiti, you need God. Hakuna level unaweza ukafika useme nao sihitaji Mungu. Njoo nipunguze hiyo kompyuta iko juu sana. Hakuna mahali unaweza ukafika useme sihitaji Mungu, sihitaji Mungu sasa. Maana mwanadamu minus God equals nothing. Kwa hivyo nataka niongee na mtu anayenisikia nikwambie hivi, ni vyema kumshukuru Mungu kwa mema yote aliyotenda. We are here, we are gathered here today ili tuungane na familia ya John kumwambia God thank you. Psalms 103, Zaburi 103 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Mstari wa kwanza inasema hivi: E nafsi yangu umuhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu. Yuko na kidide leo, unaweza ukamhimidi Bwana? Ha? Unaweza ukatembea vizuri. Hiyo sio sababu ya kushukuru Mungu. Unatembea, unapitia nini na unafika kule, unaenda salama, na wengine hawakuvuka. Hata hiyo siku kuna washirika walikuwa nyuma ya hiyo basi, lakini wewe Mungu alingojea usiwe mbele ya hiyo basi, maana ungekuwa mbele ingepita na uko nyuma na inaingia kwa mtu. Ni nini umepea Mungu? Kuwa unapungua leo ni kwa sababu Mungu amekupendelea, na si kumaanisha wewe ni mzuri sana. Labda anataka utubu usiende jehanamu, na wengine hamuoni hiyo. Wengine Mungu ana responsibility amewapea, anangojea muweze kumaliza. Inua mkono useme, my Father, my Father, ninaomba msaada wako nimalizie kazi yangu kabla sijaondoka kwa hii dunia. Hii dunia hapa imemeza watu wengi. Kuna watu wataenda jehanamu kwa sababu ya hii dunia. Aliingia hapa akaona warembo wazuri, wakamfanya awe pride. Akisikia injili anasikia ni ujinga. Akaingia hapa akawa politician, akachanganywa na siasa, akakosa kuelewa yeye ni nani. Usitosheke mahali uko until the day ile utafika kwa Baba na upanguzwe machozi na uone umeingia pale. Ndio mimi nasema atakayeokoka ni atakayevumilia mpaka dakika ya mwisho. Hatujamaliza safari, bado safari bado, tunasonga mbele. Ni ujiulize, jana ulifanya nini? Ukitoka hapa unaenda kufanya nini? Inapendeza Mungu, haipendezi Mungu? Kwa hivyo, e nafsi yangu na vyote vilivyomo ndani yangu. Unajua siku hizi tumeletewa kwanza, hii inaitwa mobile, hii ya mkono hii inatufanya wengi waende jehanamu. Si ni kweli? Maana hata tukaangalia yako saa hii wengine ina uongo. Hebu mtu afungue yake kwa Facebook, tutafungua tukitoka kwa ibada tuone umeandikaje hapo. Wengine wameandika A graduate. California University na hajaifika hata Tanzania. Mwingine graduate kutoka KU na aliachia class 4. Sasa hao wanaodanganya kwa mitandao eti wewe ni graduate, wewe ni Dr. So and so, lakini nini watu wakuone wewe si mtu wa kawaida, wewe umesoma. Uongo, hata ukifa inabaki kwa simu yako, hauhitaji ushahidi. Wangapi umeandika hivyo na uokoke? Enda ufute. Afadhali usiandike kitu kuliko kuweka uongo hapo. Kwa hivyo hiyo simu yako haijaokoka, pamoja na wewe mnaongea uongo. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huwezi jua mtu ni nani kwa Facebook, maana anaweza achukue picha ya mtu mwingine na aweke hapo na akuchatie. Unaona huyu ni Anisia tunaongea. Kumbe si Anisia, mtu kachukua picha yake akaweka, amedanganya. Hata sozo, wewe unaona sozo wangapi kwa Facebook? Unafikiria hakuna sozo wako, lakini wameweka tu picha nyingine. Uongo, yani mobile phone yako ulinunua mwenyewe, lakini umedanganya kupitia hiyo simu yako ikuingize jehanamu. Maana uongo ni uongo, hakuna uongo mkubwa. Nimesikia umesema wewe ni soldier. God bless you. Soldier ambaye anaenda kanisani anajua Mungu. Mwizi, kuna any other definition ya mwizi? Si mwizi ni mwizi. Eh? Na muongo naye? Muongo ni muongo. And who is the father of all liars? Baba ya waongo ni nani? So who is your father? Answer me, who is your father? Because kama wewe ni muongo basi, who is your father? Unaona kuna ule anataka kusema devil. So kama hutaki, enda urekebishe mienendo yako. So inasema Zaburi 103 mstari wa kwanza, e nafsi yangu na vyote vilivyomo ndani yangu umuhimidi Bwana. Mstari wa pili nasema wala usisahau faida zake zote. Do not forget all his benefit. All hapo kwa all, hata meno yako iko hapo. Si unaona hapo hakuna kibogoyo? Shukuru Mungu. Hata kuwa na nywele, kuna wengine wanajaribu inakataa. Hata kuokoka siku moja hivi tu, shukuru Mungu. Kuwa na watoto, wacha kulalamika, oh, huyu mama nilimwambia ajipange, amezaa kama akona onda. Kuna mwingine analia day and night, Mungu nipe mtoto wa kuchafua viti. Kuliko ushukuru Mungu, you are complaining. Praise the Lord. Hallelujah. Wenye ukoma walikuwa 10. Wakaita Yesu kwa utakaso. But ni wangapi walirudi? Unajua hii kushukuru inahitaji mtu ambaye ako na ufahamu, anajua. Maana ukienda kushukuru Mungu ni kumwambia Mungu, hii si kwa nguvu yangu, mimi mwenyewe siwezi, wewe ndio umeniwezesha. But ukiona mtu huwa ashukuru, mimi na washirika hata wengine mko hapo, lakini sitakutaja jina. Unamuombea anapokea muujiza, utakutana naye barabarani after 2 years, ama wana siwe mtu wa Mungu, ile shida uliniombea hailienda. Jifundishe kurudi kwa kuhani kusema asante. Yesu aliongea nao habari ya shukrani. Na hata Musa alikuwa amewafundisha, ukitendewa sheria kuna sema urudi kwa huyo kuhani ukatoe sadaka ya kushukuru. In the Old Testament, Thanksgiving ilikuwa sana sana ni watu wanainua mikono wanamsifu Mungu. Hiyo pia ni part of Thanksgiving. Unainua mikono yako juu kwa nyumba ya Mungu, unapiga magoti unaambia Lord thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Eh? Unapendaga hiyo? Hata mimi huwa napenda sana. Hata kwangu kwa nyumba nikifanya kitu nikose kuambiwa asante, huwa nadai. Mke wangu anajua. Appreciate one another. Mwambie asante. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kuna siku kulikuwa na kesi mahali ya couples. Jamaa anasema mke wangu anipendi. Mke wake akasema ninampenda lakini hana time na mimi. Akaulizwa how, akasema akija nipe chakula anapewa nakula, nipe maji anapewa na kunywa, halafu anaenda kulala. Hata mke argument yake alikuwa anasema hajawahi niambia chakula chako ni kitamu. Anatarajiaje nimpende? Anakuja tu anakula chakula yangu kama anakimbizwa, anakunywa maji, twende tukalale. Asubuhi ndio hiyo chai imeiva, anakunywa anaenda. You complain wakati iko na chumvi nyingi au sukari, lakini ile iko sawa hauongeangi. Kuna watu wa mama tuko na shida kama hiyo. Ukweli. Hebu wale wanasema tuko nayo. Hata Mama Jori naona anajikuna ama anainua. We, ni kura tunapiga we kama hata mimi niko hivyo unainua tu. Haleluya. So turekebishe, tujue kusema thank you my dear. Chakula imekuwa tamu. Haleluya. Stop complaining too much. Yaani wewe kila siku ni Mungu hujanipea, Mungu hujafanya. Jifundishe kusema thank you. Haleluya. Kwani unapoteza nini kusema asante? Kuna kitu unapoteza? Hello? Thanksgiving nimewaambia is to respond to God's goodness. So naweza tukasema thanksgiving is to respond to your wife, your husband goodness. Maana hata yeye anaweza akafanyia kitu kizuri, hata mzazi. Japo kwa siku hizi kuna watoto hawananga heshima na wazazi, hawawaambii asante. Ona eti ni kununa tu, mtu ananuna eti hajapewa pocket money na amelipiwa school fees miaka 4 na hata hajaisema asante. Kijana mmoja alikawa anaombwa na mama yake pesa, sitataja ni wa wapi, na huyo kijana alikuwa na doo. Mama yake alikasirika siku moja akasema, light ningezaa mkate nikakula. Manake ana pesa, mama anamuombe ya sukari, atamrushia mawe ya madharau. Wewe ulimruza ukimzaa, si ulimzaa vizuri na ukaumwa vizuri. Mama akasema, unajua ni hasira but ilimkula. Akasema, light ningezaa mkate nikakula. Huyo jamaa leo hii hata kujisimamia, hata kusimamia mtoto yake hawezi. Ni kukasirikia watu. But nani alikosa kusaidia mzazi wake akamfanyia madharau? Si yeye? Some of you, you are struggling hapa, pastor, niombee, niombee, niombee. But problem si maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Niliwaambia wacha kuchukua mzazi wako kama ni mzazi wetu, mchukue ni mzazi wangu. My parents. Otherwise, Genesis chapter 42 inasema namna gani? Yakobo akaita watoto yake. Na sinajua Yakobo alikuwa amebarikiwa. Alikuwa na vijana wa kiume wengi. Lakini you can imagine boys, watu wana mandevu ni kuangaliana. Akauliza, for how long mtakaa mkiangaliana? Akamwambia, nimesikia kuna chakula Egypt. Je, mnataka tukae hapa tufe na njaa? Yaani vijana wanaangaliana, maana kila mmoja anasema Juda ataenda, Rubeni ataenda. Kuna watoto wanafanyia wazazi wao hivyo. Yaani wanavutana tu.
Toka leo sema huyo mzazi ni wako. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisa ukisema our church, hata mkiitwa kuja kufagia utakuja, maana unajua wengine wataenda. Sema ni my church, ukuje peke yako, fanya usafi. Manake nyumba yako saa hii Ben, mama yuko karibu saa hii. Saa hii unajua kijiko iko wapi, kisu iko wapi. Wiki ya kwanza ndio ulisumbuka kidogo, lakini saa hii ushajipanga psychologically, si ni kweli? Nani hajui mahali anaekanga mwiko kwake? Hello? But hapa kuna mtu hata hajuangi protocol za hapa. Hata washroom anaweza uliza kuna washroom zenu? Oh, sijui zinakuanga huku nyuma ama wapi, sijuangi. Ajui. Kwa hiyo jua ni nini inahitajika kwa nyumba ya Mungu pia. Niliambia watu asubuhi, Ana alienda hekaluni miaka mingi, na kuna watu wengi wameingia hapa miaka nyingi, na kuna mtu anaingia once anapokea muujiza. Ana akarealize hakuna altar boy, akaangalia akaona hii nyumba haina mtu wa kusaidia kuhani. Hata akajua nitaenda kwa Mungu nikiwa na prayer item ambao hata Mungu mwenyewe akisikia atafungua tumbo langu. Hakuomba msichana, alimwambia Mungu, ukinipea kijana huyo mtoto nitampeana kwa nyumba yako. Yeah? Hujaicheza na wakati mtu ameenda kwa mchungaji akamwambia nataka tuuze kitu fulani na inunuliwe. Yeah? Na unasema nikiuza hiyo nitanunua simiti mifuko 20. Hiyo maombi inaendanga haraka. Si unakumbuka ule ndugu alikuwa na kashamba akaja kwa Peter. Alikuwa aitwa Anania, akamwambia nina kashamba. Na kama akapati mnunuzi mzuri. Peter wakachangamka, kamepata mnunuzi. Mzee akauliza mke, wakaulizana, hii pesa yote tupelekee huyo jamaa? Hii pesa ni nyingi. Wakatumia ujanja nao wakakufa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wakati mwingine kuna maombi hata Mungu akisikia akiwa mbinguni na msumbuanga akili. Unaonaje saa hii nani ana mtoto amemaliza shule, ameanza kufanya kazi ama anatafuta kazi? Eh? Aje hamna watoto? Sikwambii ulepeane yeye akuje hapa kanisani kama sadaka, hapana. Kuna kitu nataka kusema. Bwana Yesu asifiwe. Acha nipeane na mama Wanja. Ako hapa hata kama ainui mkono. Sasa Wanja akuje leo hii akwambie mama, nataka uniombee kazi. Uniombee nini? Unibariki tu nipate kazi. Nikipata kazi nitakununulia V8. Na unajua mtoto yako akudanganyani. Hiyo maombi utaituma aje? Hiyo maombi utaituma aje? Hata asubuhi. Baba, kumbuka ule mtoto yako. Hata unaniambia pastor nisaidie na maombi. Aliniambia tu akipata kazi. Gani? So Hana alikuja kwa nyumba ya Mungu. Akamwambia ukinipea mtoto, hata akaambia kuhani, if God will give me a boy child, nitampeana, hata sitanyoa, nitamleta kwa nyumba yako. Na hata nitamleta na sadaka. Haja akaambia hao water boy kwa nyumba yako. Alielewa wasichana hawakuwa wanakubalika that time kwa sababu ya culture yao. Akaomba mtoto ya kiume. Aliruka mwezi? Hakuruka. Kwa nini? Aliomba akiwa na ufunuo. Ni nini anaomba? Bwana Yesu asifiwe. Tunapeleka watoto campus tukiwa na expectation watakuja wawe watu wakubwa watusaidie. And that's why siku ingine niliambia watu hapa, and I will repeat it again. Parents are not interested with grandchildren. Yeah? Wazazi hatuhitaji wajukuu, tunahitaji wajukuu ambao wanampa. Niaje mnaniangalia vibaya? Ukiona mwenzako Niangalia vibaya, labda hajaipeleka hata kuku kule ameoa. Hajaipeleka. Maana ni makosa kubwa sana. Unakaa na mtoto ya mwenyewe 10 years na mama yako hajaikunywa hata kilo 1 ya sukari yako. Alafu unaniambia man of God, niombee baraka baraka. Unajua ni vile huwezi pelekwa jela. Unajua ndio kuna siku hizi kuna hata mhubiri atakwambia hiyo ilikuwa ni culture ya Old Testament. Lakini ilikuwa nzuri ama haikuwa nzuri? Mama Karanja amesema haikuwa nzuri. Ni sawa, haikuwa nzuri. Sasa mimi nami kama Bishop Muriuki, mimi nasemanga hivi, wakati unaoa mtoto ya mwenyewe huwezi kununua, lakini una appreciate wazazi wake. Hiyo ni njia moja ya kusema thank you. Kwa hivyo wewe kama hujawahi enda hata ibada kama hii, tunasema thank you Lord, maana ulitupea huyo mtoto. Wewe hukurudi kusema asante, na umepewa mke ambaye anaweza akalima, anaweza akakupikia. Huyu amekuja kushukuru kwa sababu ya mtoto bado ananyonya. Wewe umepata aliye na meno 32. Umempea watoto 5. Na holiday shule ikifungwa kama za Disemba itafungwa miezi kama 2. Unawaambia neni kwa suzu yenu. We are not interested na hao watoto. Kaa nao. Kaa nao town. Mukule ile yako. Yaani ni mama yake anikule, akule jasho yangu ile topea, alafu na wewe uniletee wako miezi 2 na hata sukari hujaniletea. Hiyo ni kunidhulumu. Wazazi, ni kweli si kweli? Yes. Ambia kama uko karibu na kijana mwambie parents are not interested with the grandchildren kama hawajakuja kimpango. Niaje watu wameanza kunigonga na mawe. Wacheni kutupa mawe. Mimi nakufundisha principles za kusema thank you. Kwa nini wewe uchukue mtoto ya wenyewe na hujawahi rudi kusema thank you? Mzee, hiyo ni haki kweli? Yaani mtu achukue msichana yako na hata kuja kuambia asante. Anasema hii hata Mungu akikuangalia anasikia aibu. Si ni kweli? Kwa hiyo kusema asante hata kwa daktari saa ingine amekutibu umepona. Si dhambi ukienda umwambie thank you. Mhubiri mmoja alikuwa anatufundisha akatuambia hivi, although mimi nilikuwa nafanya hivyo. Akatuambia ukienda kwa chief saa ingine hata askari hata daktari si dhambi, amekusaidia hata kama ameajiriwa. Eh? Ni vile tu yeye hawezi kukuitiza kama walimu. Unajua walimu wanaitizanga motivation, si nini, religious nini, hao wanaitizanga wananga mchezo na wanaitizanga kimpango. Si hata wao wameajiriwa. Lakini unaendaga unasikia leo tunataka tufanye kamkutano. Wanasema tunataka muwe mnatoa hii. Wazazi wangapi wanakubaliana na hiyo? Watu wawili watatu wanainua mkono, minutes imeiva. Maana mliandika majina. Utatoa whether you like it or not. Lakini chief unaenda kwake, mwambie wewe niandikie barua, hata hakujui sana, lakini anakuandikia tu barua, maana anataka upate hiyo kazi ama upate ile kitu ulikuwa unatafuta. So akatuambia si vyema saa ingine kama mfuko yako iko sawa unamuacha bila kumnunulia lunch. Eh? Bila kumnunulia au mulipi. Lakini akatuliza nyinyi wachungaji, wakati umeombea mtu na akakwambia pasi, naona lunch time imefika, wacha nikubaie lunch, akupatie 500, unasikianga aje? Tukasema very nice, very good. Akasema they are human being like you. Una appreciatiwa kwa sababu ya kazi yako na huduma yako. Shida ni ya kuitiza, ya kukuitiza. Bwana Yesu asifiwe. Know how to appreciate people kwa mema waliokufanyia. Shukuru Mungu kwa mema aliyokufanyia. Shukuru watu walio karibu na wewe kwa mema waliokufanyia. Maana ingine inahitaji uende kwa Mungu na uende kwa watu.
Wakati umehudumia mtu, ndio unafikiria siku moja ushahudumia mtu ukamsaidia, alafu akakwambia hii 100 utakunywa soda kwa roho safi. Unasikianga aje? Unasemanga hivi watu wote wangekuwa kama